Jumla ya mataifa 12 yamehudhuria kongamano la mafunzo kwa watumishi wa umma yanayolenga kubadilisha sekta hiyo ili kuwa na ufanisi zaidi katika utoaji huduma kwa wananchi. Akiongoza ufunguzi rasmi wa kongamano hilo jijini Mombasa, Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi amesisitiza umuhimu wa kuwa na taasisi imara ili kufanikisha utumishi wa umma.
Lengo lake ni kuangazia sana mambo ya transformation of the African civil servant to be much more efficient, much more people-centric and much more agile.
Huku Wakenya wakitarajia serikali kuwa sikivu, yenye kutoa huduma za kina, za gharama nafuu, za haraka na za uwazi, Waziri Muturi amefichua serikali inawawezesha watumishi wa umma na mafunzo ya kisasa ili kutoa huduma za kipekee.
Our public servants have no other business other than serving the people. And therefore, the emphasis we pay as, for instance, the Kenya School of Government is to ensure that our public servants are trained in the most up-to-date skills and fields to enable them become better service providers.
Hata hivyo, Muturi amesisitiza bado ukumbatiaji teknolojia katika utoaji wa huduma za umma bado unasalia changamoto kuu katika sekta hiyo.
Well, some of the challenges, of course, would be in the areas of ICT, where we need to train our public servants, more and more of them in the areas of technology and its usage in service delivery, and also in some of our effort as a ministry now, the area of Huduma Kenya centers, we require more and more government services and ministries and departments to onboard some of their services so that we can help them reach the lowest levels in the country.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka hapa Mombasa, mimi ni Titus Thoya.